Sioni Yanga eti ikiteseka au ikipita kwenye nyakati ngumu kwa sababu labda ina injury, wachezaji wamechoka. Hapana, ni ikitokea wamepoteza mchezo au hawajapata matokeo bora, ni football tu imeamua. Tuheshimu tu science ya mpira wa miguu. Kuna muda wa wachezaji kurecover, kuna bidi mechi zichezwe. Mashindano ya kimataifa ni kuanzia Novemba 27 hivi, 26, 27 huko 28. Kwa hiyo hapa kama wakicheza hata mechi mbili tatu nyingine mpaka nne bado ile watakavyo apply bado naiona Yanga ikifanya vizuri zaidi pia kwenye mashindano ya kimataifa. Ikitokea matokeo yote hiyo, tutasema ni mpira wa miguu unapaswa kuheshimiwa.
Kwa namna hivi Yanga wanavyocheza mpaka sasa hivi, japo ni mapema sana, unaweza kumpa tena bingwa huyo mtetezi kwamba ana nafasi ya kutetea tena kombe lake?
Raundi Yanga wamecheza mechi 8. Aliyocheza mechi nyingi zaidi mpaka sasa ni mwenye mechi 10 kama kina Pamba na timu kadhaa. Maanake mzunguko wa kwanza haujamalizika mpaka zifike mechi 15. Kishafika mechi 15 unaanza, kuna indicator ambayo unaanza kuona huyu ana dalili ya kuchukua ubingwa au ana asilimia kubwa kuliko timu nyingine yote kutoa ubingwa. Ingawa mpaka sasa Yanga inatoa ishara kuwa wanataka kuitetea ndoo yao. Ndio timu pekee mpaka sasa kabla ya mchezo dhidi ya Azam hawajaruhusu goli, wamefunga magoli mengi zaidi, mabao 13. Maana yake timu ina score, timu ina defend vizuri, hairuhusu magoli. Afu yeye ndio defending champions kwa maana ya bingwa mtetezi. Inakupa kiashiria kuwa wanautaka ubingwa, na kinachovutia zaidi kwa upande wao na kinawapa nguvu zaidi kuwa wanaenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine, mara ya 4 mfululizo, ni kuzifunga timu mbili ambazo ni ngumu zaidi. Kupata pointi 3 dhidi ya mshindani wako wa karibu mno dhidi ya Simba kinakuongezea kitu cha ziada kwenye kupambana. Kupata pointi 3 dhidi ya timu ngumu kama Singida Black Stars ambayo ina wachezaji wa level ya kucheza CAF Champions League, CAF Confederation Cup, mashindano ya kimataifa, na bado unapata pointi 3, hicho ni kiashiria kingine kuwa huyu ni aina ya hii ni aina ya timu ambayo unaiona kabisa inautaka ubingwa wake kuutetea kwa mara nyingine. Viashiria vinaonyesha hivyo, lakini kwenye kuipa 100% kuwa wanachukua ubingwa kwa sasa bado mapema. Walau tuanze kuangalia raundi ya mzunguko wa kwanza ukimalizika kwenye mechi 15, tutakuwa angalau na cha kusema kwenye asilimia walau 55 mpaka 60 kwenye kuelekea kutoa ubingwa.
Naam, kabla tujamaliza hapo kwa Yanga, natamani kusikia maoni yako kuhusu hili. Tumemwona Dube, tumemwona Baleke, lakini wana Yanga wanasema kama kuna vitu bado wanashindwa kuwapa, wanaamua wachezaji ni wale wale ambao wa kila siku wa Yanga. Kwa wewe kama mchambuzi unavyoona wachezaji hawa namba 9 ambao tulitegemea sana matumaini Dube ataenda kufanya vizuri sana kutokana na nyuma yake kuna watu ambao wanaweza kumlisha vizuri. Unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi wanashindwa kufanya kile kitu watu ambacho walikuwa wanadhani?
Kuna mambo mawili kama sio matatu. Huku nje kuna prediction nyingi, hatuheshimu mpira, tunawapa mzigo mkubwa, sifa zinakuwa nyingi sana, yaani mambo yanakuwa ni mengi sana. Ni kweli, ni ukweli usio wazi kuwa kwa mchezaji kama Prince Dube kucheza mechi 7 hauna goli, hauna assist na hujahusika hata kwenye pre-assist kwenye goli kidogo, inatoa mashaka. Tunaanza kufikiria vitu vingi, mfumo unamsumbua, tumpe muda. Makazi mapya kidogo kuna changamoto, wanaomzunguka bado hajajua mikimbio yake. Akianza 1 2 3 pasi weke wapi kwenye njia, au imfuate mguuni, au matamanio yake ana enjoy zaidi kucheza mpira juu. Yani kuna vitu vingi sana. Nadhani hata Gamondi atakuwa anaumiza kichwa. Mwanzo wake mpaka sasa hauridhishi kwa striker kuweka mpira golini. Lakini Ingekuwa na mashiko zaidi kama timu haipati matokeo bora. Lakini kama timu ni unbeaten mpaka sasa, tena unbeaten ya win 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 kwenye mechi zote 8 kabla ya Mzizima Dabi dhidi ya Azam, bado sio ishu kubwa sana, bali ni mchezaji mwenyewe kuendelea kujifanyia assessment. Kuna siku timu itakosa matokeo bora ya ushindi, alafu yeye akiwa amekosa nafasi tatu za wazi, watu wataanza kurifaa ya huko nyuma, tulisema. Kwani yeye mchezaji mwenyewe kujifanyia assessment, kujaribu kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Bado ana struggle sana kwenye kuscore. Kitu kizuri ni kwamba timu sasa hivi inapata matokeo bora. Siku ikosa matokeo bora, watu watamwangalia kwa jicho tofauti kabisa na ambavyo wanaongelewa hivi sasa. Inaweza kuwa ni shida kwa mchezaji mwenyewe, walimu wanaangalia nafasi zinatengenezwa, ndio. Striker umewekewa mpira, mimi siwezi kuja kufundisha kwenye huo mpira uliowekewa, fanya touch mbili kafunge, kafungia mguu wa kulia, mguu wa kushoto, kevu kukulia au kushoto, piga engu gani ambako kipa hawezi kwenda kufuata huo mpira. Sasa hiyo ni wenyewe sema kufunga ni sanaa. We kama kwenye position yako tangu ukiwa under 20 ni kufunga, mwalimu hawezi kuja kukupa vitu vingine vya ziada, atakupa mbinu chache zaidi. Tena wewe mchezaji mkubwa, ulikuwa unafanya vizuri kwenye kikosi cha Azam na sasa hivi unazungukwa na viungo bora zaidi kuliko ambavyo ulikuwa kwenye kikosi cha Azam. Ni vitu vidogo vidogo mwenyewe ambavyo unaweza kujiseti akarudi kwenye ubora wake na akafunga hata magoli ya kutosha. Sasa mpira ulivyo hauhitaji conclusion. Unaweza kuwa tunamuongelea hapa kwa nini ka drop, lakini akacheza mechi mbili akafunga magoli mawili mawili, tukaja kuongea vitu vingine viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa sababu bado kuna time, ndio mzunguko wa kwanza, raundi ya 8 kuelekea ya 9. Whenever huwezi kujua ambacho kinaweza kutokea huko mbele. Mwalimu anaona, yeye mwenyewe anaona, wanaomzunguka wanaona, wanasema kwenye kucheza namna ya kuzoeana, kuchezeshana zile pasi, huyu kapita wapi, nitakuwa naweka wapi mpira na vitu kadha wa kadha.
Kaza kaza vipi kwa Baleke?
Baleke amepata nafasi chache sana au dakika chache sana za kucheza. Mpaka sasa ana goli moja. Tunajua alichokuwa anakifanya akiwa na Simba, lakini mimi nahitaji tena kumwangalia dakika nyingi zaidi za kucheza. Kinachonipa mashaka kwa Baleke, alisajiliwa na TP Mazembe akacheza kama nusu msimu tu, akawa anatolewa kwa mkopo, anatolewa kwa mkopo. Hawa TP Mazembe wana struggle kwenye safu yao ya ushambuliaji, hawana clinical finish. Alafu wao wanamtoa tu Baleke kwenye kwenda timu nyingine kwa mkopo. Bado kuna vitu kama striker hajakamilika. Natamani ni prove wrong msimu huo akiwa na Yanga. Huenda akapita kwenye njia zile zile alizopita kina Fizi Konkoni, kina Joseph Gwede na kadha wa kadha. Ingawa sasa sipati ile engo kubwa sana kumzungumzia kwa sababu hajapata dakika nyingi za kucheza. Yes.
Sawa sawa. Basi tuhamie kwa watani wa karibu sana, wapinzani wa karibu wa Yanga, nikimaanisha Simba.